Na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka mzima. Leo nimepata wasaa wa kutembelea shamba la Babu Nyanya. Tuko hapa shambani na leo hii nimepata wasaa wa kuweza kuzungumza naye. Bila shaka nataka utamsikiliza atakapokuwa anaelezea namna kilimo cha nyanya kilivyo na namna ambavyo amefaulu kupata nyanya nzuri namna hii. Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, unaweza kuona nyanya imekubali kabisa kweli kweli, na hapa tupo kwenye kijiji cha Mkurunge mkoani Morogoro, wilaya halmashauri ya wilaya Morogoro. Ni nyanya nzuri kabisa ambayo imefanya vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaposema kwamba uwekezaji wa kilimo una hela na una tija, tunamaanisha. Kwa hiyo kijana unanisikiliza, fuatilia nami, usitoke hapo ulipo ili uweze kupata kuja kujifunza kutoka kwenye kilimo.
Mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka mzima. Leo nimepata wasaa wa kutembea shambani hapa. Ni shamba la nyanya, shamba ambalo shamba linafurahisha, shamba zuri kabisa. Na leo hii niko na brother ambao ndio wamiliki wa shamba hili, na niko naye hapa shambani, atatuambia yeye ni nani, ameanza lini kulima nyanya na amewezawezaje kufika hapa, kwa sababu vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye kilimo wakisema tutapoteza hela na kadhalika. Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elton Dawson Mwengo.
Ndio.
Yeah.
Umeanza kilimo cha nyanya tangu lini?
Nina takriban miaka 2 au 3.
Na miaka miwili au mitatu.
Yes.
Maana yake ulikuwa unalimia hapa hapa Morogoro au kuna maeneo mengine unayotumia?
Hapa hapa kijiji hichi.
Hapa hapa kijiji hichi.
Yes.
Hivi kuandaa hili shamba na mpaka kulima imekuchukua kama shilingi ngapi au ni muda gani ambao umetumia kuandaa shamba hili na kiasi cha fedha ambacho umekiandaa?
Maandalizi ya shamba ya nyanya kiujumla waga ni takriban miezi 3 mpaka 4.
Miezi mitatu mpaka minne.
Mtaji wa kuandaa takriban 150,000 kama hili hapa ambao ni robo tatu.
Ambao eneo hili ni kama kiasi gani? Robo tatu, robo tatu ya.
Robo tatu, yani nusu heka na robo.
Sawa sawa. Mmepanda mbegu gani? Maana mbegu hii inaonekana imekubaliki sana. Ni mbegu aina gani?
Hapa tumepanda mbegu aina moja inaitwa Tanya.
Tano. Ni mbegu nzuri sana.
Yes.
Na namna unavyoona hapa, mnatumia mfumo gani wa kumwagilia?
Ni mfumo tu wa mifereji.
Mfumo wa mifereji ambao nimechora mifereji kama hivi, kama jana tunavyoona inaendelea hivi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na ninavyoona shamba hili ni kubwa sana. Mko wangapi au uko peke yako mwenyewe?
Tupo wawili.
Mpo wawili mnaofanya kazi hii.
Ndio.
I say nimefurahi sana, kazi hii ni nzuri. Na unaweza kuniambia changamoto zipi ambazo mnakutana nazo hapa shambani, labda wadudu, hamkutani na changamoto zozote hizi?
Changamoto zipo, ndio maana tunapambana nazo, tuna dawa, tuna sumu, madawa ya ukungu, ya hivyo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa tunapambana.
Na mbolea hapa umeshaweka mbolea?
Ya tushaweka mbolea kani na NPK tunaendelea kuweka.
Hongera sana.
Asante sana.
Kimsingi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, shamba hili linapendeza. Shamba ni zuri, shamba limekubali na nyanya hii imekubali. Labda kitu kingine cha kuweza kukuuliza ni kwamba mnategemea kuuzia masoko gani? Kwa sababu kwa shamba hili ninavyoliona, masoko mnayo kweli masoko?
Masoko gani mnadani?
Mnadani ndio mnauzia na mna uhakika kwamba masoko yanaweza kufanya vizuri na mkapata faida kubwa sana.
Ndio, ndio. Ya, bila shaka.
Kwa mfano kwa hapa unategemea mnaweza mkapata shilingi ngapi?
Hiyo bado hatujatabiri vizuri, lakini kama unavyoona.
Sawa sawa. Nikutakie siku njema. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu. Tulikuwepo hapa shambani, ni shambani kwa Babu Nyanya. Yeye anajiita Babu Nyanya na tumefika hapa tumefurahi sana. Ni shamba zuri. Kimsingi kama unataka kujifunza, kijana unaweza ukaja hapa ukajifunza. Ni vijana ambao wameingia kwenye ujasiriamali na wamewekeza fedha zao wakitegemea kwamba kuna kitu wanapata. Bila shaka tunaendelea kuwaombea Mungu aweze kufanya vizuri, na mimi ninavyoona shamba hili wataweza kupata mavuno ya kutosha sana. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia na kucomment. Na kukuletea makala hii si mwingine ni David Joseph kutoka hapa shambani. Comment na.